Nasema ndugu wanahabari, nimefika hapa hospitali ya Seliani kumtembelea mhanga wa tukio la ukatili wa kijinsia, tukio ambalo lilitokea tarehe 26 mwezi wa 9 majira ya saa 6 kasorobo asubuhi eneo la kijiji cha Siwandeti, kata ya Kimnyaki, tarafa ya Enaboishu, wilaya ya Arumeru, ambapo mwalimu Veronica Kidemi, mwalimu wa shule ya sekondari Kiranyi na mkazi wa Siwandeti, alijeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali mikono yake miwili na mume wake ambaye alifahamika kwa jina la Ombeni Alfayo. Huyu ni mfanyakazi wa TANESCO Dar es Salaam na alikuja pale kwa lengo la kufuatilia lakini mgogoro baina yake na mkewe. Kwa hiyo alikuwa na mgogoro ambao ulipelekea mtuhumiwa kumjeruhi kwa sime au panga sehemu hiyo ya mkono, ambapo aliweza kumjeruhi vibaya kiasi cha kiganja cha mkono kutenganishwa na mkono, lakini mkono wa kushoto pia alijeruhiwa vibaya kwa kukatwa na hilo sime. Na mtuhumiwa leo hii, mtuhumiwa alitoroka mara baada ya tukio, lakini tulituma wapelelezi kwenda jijini Dar es Salaam ambako alitorokea, na nipende tu kuwafahamisha kwamba mtuhumiwa tayari amekamatwa, anashikiliwa kwenye vituo vyetu vya polisi Dar es Salaam, na wakati wowote ataletwa hapa Arusha, wilaya ya Arumeru, kuendelea na hatua nyingine za upelelezi. Kimsingi tukio hili si tukio jema sana katika jamii zetu, ni tukio linasikitisha na pengine limepelekea huyu mwalimu Veronica kuwa na ulemavu wa kudumu. Niwahakikishie tu kwamba sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha mtuhumiwa anashughulikiwa na kupata stahiki yake kwa mujibu wa taratibu za kisheria zilizopo.
Pengine kamanda, ni nini wito wako sasa kwa jamii kutokana na matukio haya ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea?
Ni wito wangu kwa jamii, hasa katika haya matukio ya ukatili wa kijinsia, huwa ni matukio ambayo hayaibuki mara moja. Nimejaribu kuzungumza na mhanga huyu, wana mgogoro wa muda mrefu, lakini kabla ya kutendewa tukio hili alikuwa akitishiwa mara kwa mara na hakuwahi kutoa taarifa mahala popote. Niwaombe tu pale yanapotokea matatizo, kabla hayajaenda kwenye jinai, basi waweze kuwa wanatoa taarifa mapema kama hizi za vitisho. Vitisho kwa mujibu wa sheria ni jinai. Angeweza kutoa taarifa mapema, tungeweza kuchukua hatua na pengine tungeweza kuzuia hili tukio. Kwa wito wangu ni kwamba waendelee kutoa taarifa za mapema na wasikae kimya, na wale wanaotendewa kwa sababu mbalimbali za kimila na nini, hapana, wakatae, watoe taarifa kwa jeshi la polisi, hasa dawati letu la jinsia na watoto, ili tuone namna ambavyo wanaweza wakaresolve hiyo migogoro kabla ya madhara ya kijinai hayajajitokeza.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91.
971 au 0759021432. WhatsApp ni 0768782055 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.